George Ambangile, kocha mchambuzi, naiweka game mikononi mwako.
Hizi kesi hizi hapa mtafutiaga.
Hii sio kesi.
Hapo hapo ujiandae, kesho utakuwa na swali la kwamba nikikuvika viatu vya Pablo Franco.
Kwa jiandae na kesho hiyo. Uende unavaa
Hiyo swali la kesho.
Hiyo
Kupanga vikosi lazima.
viatu vya Pablo inakuwaje?
hiyo swali la mpira hilo.
Au viatu vya Nasreddine inakuwaje?
Nikikuvika viatu vya Pablo Franco kesho utalala.
Sasa leo sitaki nikuvike viatu vya kocha yoyote, na wala sikuulizi kwamba mchezaji gani wa Simba anaweza kucheza Yanga wala wa Yanga anaweza kucheza Simba. Hayo maswali tuyaache, tuiangalie game ambayo iko mbele yetu.
Eh, tuikwepe.
Hey, hata achane nayo kabisa, tuitazame mechi ambayo iko mbele yetu. Ni aina ya mechi ambayo Simba wanataka kwenda kurejesha heshima. Hii ni pointi tatu ambayo itaweka katika nafasi nzuri pia kwenye msimamo.
Sio nafasi ya kwanza.
Si ndio nzuri hiyo? Ni dhidi ya Yanga ambao wapo pale juu yao.
Yeah, yeah. Tough, nafikiri sasa hivi ukichukua labda mashabiki wa pande zote mbili alafu ukapima hali ya kujiamini, nafikiri kwa asilimia kubwa mashabiki wa Yanga wanakuwa na hali ya kujiamini zaidi kuliko mashabiki wa Simba, na hii ni kwa sababu ya kile kinachotokea uwanjani. Ukiondoa msimu huu, misimu miwili mitatu iliyopita, Simba alikuwa, tunasema ile kauli yetu ile, Simba alikuwa anaingia uwanjani na matokeo ni kutoka na timu yao jinsi ilivyokuwa inacheza, na Yanga walikuwa wanashindwa kuingia uwanjani wamebeba matokeo kwa sababu walikuwa wanajua timu yao jinsi ilivyo. Safari hii Yanga wanaingia na confidence ya hali ya juu mno, na muda mwingine tunabishana tu ni kwa sababu wanajua Simba na Yanga, Simba na Yanga, lakini ukimchukua yule ambaye mtu ni mpenzi kabisa wa soka ambaye anaangalia mchezo kwa uhalisia, hata mshabiki wa Simba sasa hivi anaweza akakiri kwamba Yanga wanacheza vizuri, wana squad ambayo ni nzuri, na hata umeona takwimu alizokuwa anazitaja Anwar.
Yeah.
Kuna mahala huwa tunasema takwimu, kitu ambacho huwa mara nyingi naongea, sio kwamba sijawahi kuzikataa takwimu. Takwimu nazikubali kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ukizikataa takwimu utaonekana ni mtu mmoja wa ajabu. Kuna sehemu takwimu ambazo hatutaki kubishana, maana takwimu sio opinion, sio maoni, takwimu ni fact. Yaani kama moja jumlisha moja ni mbili, yaani hiyo haihitaji eti mtazamo wako wewe unaonaje moja jumlisha moja ni ngapi? Moja jumlisha moja ni mbili, hiyo ni fact. Kwa hiyo kama kuna watu walipiga pasi 2000, hiyo ni fact, sio mtazamo.
Yeah.
Yaani kwa hiyo kwa takwimu unaona jinsi gani Yanga kwa vizuri, lakini hata ukitumia macho yako wewe mwenyewe kuangalia yani uwanjani jinsi wanavyocheza kuanzia nyuma, katikati, mbele, jinsi wanavyoshambulia as a team, wanavyozuia as a unit pia, unaona jinsi wanavyocheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na hapo mara nyingi kwenye dabi huwa mimi kile kiwango cha timu kabla ya kuelekea kwenye dabi mara nyingi huwa vinatupwa kwenye dirisha.
Unaweka pembeni.
Yaani dabi inakuwa na mahitaji mengine tofauti. Mimi huwa naamini kwenye dabi sio tu Yanga na Simba, dabi zote duniani, mbinu kwangu mimi ni kitu cha tatu. Cha kwanza ni ule utayari wa wachezaji, kwa sababu unapoingia pale uwanjani watu takriban 60,000 wanapiga yale mavuvuzela, wanapiga kelele, umepigiwa pasi ya kwanza imepita chini ya kiatu, Waa! Yani unakuwa kama kuku aliyemwagiwa maji, yani mchezaji confidence yote imeisha.
Toa huyo.
Kwa kwanza ule utayari kiakili wa wachezaji kwamba najua kuna watu 60,000, najua kuna watu wamekaa kwenye runinga, wengine wameshikilia redio wanasikiliza, mimi niko tayari katika hii mechi.
Tayari.
Yani inabidi niwe performance yangu ya hali ya juu, sio ile kupania, maana ukipania unaweza ukashangaa unafanya mistake za kutosha. Wewe kuwa wewe yourself, kwamba mimi sasa ndo Ahmed Abdalla naenda kucheza hii mechi. Lakini ukiacha utayari wa wachezaji, namba mbili, nani anayeutaka mchezo kuliko mwenzake? Nani ambaye atashinda 50-50 balls za kutosha, second balls. Tukienda hewani, wewe kweli uko tayari kwenda kupiga heda? Kwa sababu muda mwingine unaweza kukuta mtu mfupi anaenda hewani na mtu ambaye ni mrefu, afu mfupi anakuwa aggressive kweli kweli, anaugonga kichwa, maanake yeye aliutaka ule mpira kuliko wewe.
Ndio.
Kwa pia wachezaji wenyewe uwanjani, kama wewe Morocco utaenda kilomita 5, basi mimi Zimbwe nitataka kwenda kilomita 6. Yaani tutaenda huku na huku, tupishane kweli kweli. Kwa pia na wachezaji wenyewe kuwajibika uwanjani, maana mara nyingi ndio umekuwa wimbo wa taifa na ninaelewa kila kitu kitokea uwanjani, kocha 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 kocha. Wachezaji mara nyingi wanajificha sana kwenye vivuli vya kocha kocha, lakini je, una kundi la wachezaji ambao wako tayari kuwajibika uwanjani? Baada ya hapo sasa ndio tutaanza kuongea habari ya mbinu. Hapo baada ya mbinu, kama Simba wako tayari, Yanga wako tayari. Umeshinda 50-50 na mimi nimeishinda yangu. Umechukua second ball na mimi nimechukua yangu. Tackling umefika na mimi nimefika. Then baadaye sasa tutaanza kuangalia quality ya mbinu kutoka kwa kila kocha. Kocha gani ambaye ameiandaa timu yake kuweza kutumia madhaifu ya mpinzani wake na kupunguza ile nguvu ya mpinzani wake. Nani ambaye atakuwa ameiandaa timu yake bora kabisa kiufundi na kimbinu. Lakini kabla ya hapo, chukua mbinu zote duniani unazozitaka. Kama wachezaji hawakuwa tayari uwanjani, kama wameshindwa kuwajibika, wewe utakuwa second best kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Utayari na uwajibikaji, vitu vya msingi ambavyo vinakwenda kutazamwa.